Lakini naomba Watanzania tupende vya kwetu. Tunaona sasa hivi maeneo ya madaraja, maeneo ya barabara nzuri imetengeneza, watu wanabandika mapicha yao ya matangazo. Tunaharibu kabisa. Tunaharibu uhalisia. Ukiangalia sasa hivi maeneo hizi flyover zingine utakuta watu wameanza kubandika mapicha mengi, wanatangaza biashara zao katika miundombinu ya serikali ambayo ni sehemu ya kuvutia. Tuombe watu wanaotaka kubandika matangazo wachukue sehemu maalumu watengeneze, wabandike. Kuna matangazo sasa hivi ya electronic, watangaze biashara zao, lakini tuiache miundombinu yetu ikiwa mizuri. Tutajivunia jambo hili. Tunatumia fedha nyingi sana za Watanzania. Leo hii ni ziara yangu ya kikazi ya kuja hapa katika eneo hili la Ubungo ambalo kuna uwekezaji mkubwa wa East Africa Commercial Logistics Center. Eneo hili ni eneo la kibiashara. Bidhaa nyingi sana zitakuwa zinauzwa hapa. Kwa hiyo ujenzi unafanyika hapa, zaidi ya maduka makubwa 2600 yatapatikana hapa, na tunatarajia si muda mrefu kazi hii itakamilika. Kwa hiyo sisi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, eneo hili ni eneo muhimu sana kwa nchi yetu, kwa sababu tunafahamu kwamba Watanzania na watu mbalimbali wanasafiri kwenda China kupata bidhaa. Sasa bidhaa hizo baada ya eneo hili kufanya kazi zitakuwa zinapatikana katika hapa Dar es Salaam na hapa Ubungo. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu sisi Watanzania. Chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita kazi inaendelea, na niwaombe Watanzania wahakikishe kwamba tunatumia fursa hii. Tumeambiwa zaidi ya maduka 70% yameshachukuliwa. Sasa niwaombe Watanzania tuchukue fursa hiyo, sio tena maduka watu wengine wa nje wanakuja wanachukua maduka haya alafu sisi baadaye tunakuwa tunaanza kuhangaika, sio jambo jema. Nimeambiwa zaidi ya 90% ya maduka yaliyochukuliwa yamechukuliwa na Watanzania. Hii ni faraja kubwa. Watu zaidi ya 15,000 hapa watapata ajira za moja kwa moja. Hizo ni indirect employment. Kwa hiyo ni faraja kubwa. Acha zile ajira ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo ni faraja kubwa tunapoendelea, na bahati nzuri katika ujenzi wa eneo hili malighafi nyingi zimepatikana hapa hapa nchini. Maanake tumeongeza tija katika swala zima la uwekezaji, katika swala zima la kipato nchini mwetu. Kwa hiyo binafsi nikiwa waziri wa viwanda na biashara nimefarijika na kazi hii inavyoendelea, kila kitu kimewekwa vizuri. Imani yetu kubwa ni kwamba ndani ya mwaka huu si muda mrefu kazi itakuwa imekamilika na maduka yataanza kufanya kazi, na mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumejivunia kwamba Tanzania tumepata eneo la uwekezaji la biashara ambalo katika Afrika Mashariki na Kati hii ndio itakuwa eneo kubwa kuliko yote. Nimefarijika kuona Watanzania wengi wamechangamkia hii fursa, kwa sababu eneo hii itakuwa ni wazi kwa kila mtu, na kwa taarifa inaonekana kwamba baadhi ya watu wengine kutoka taifa la China, wengine taifa la India, wengine nchi jirani hapa zinazotuzunguka, lakini wengi ni Watanzania. Lakini upande wa ujenzi nilivyoona, kwa kweli ujenzi ni wa kisasa, unatumia uhalisia wa sasa hivi, na eneo litakuwa eneo kama la kivutio. Acha biashara, tuna imani kwamba kuna watu wengi watakuja hapa kwa ajili ya kutembelea tu. Kwa hiyo ni sehemu vile vile ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana. Kubwa zaidi, ombi langu ni kwa Watanzania, hivi ni vitu vizuri. Lazima tuhakikishe maeneo haya ujenzi unaoendelea hivi, basi watu watakuja kutumia maeneo haya, tuhakikishe ubora wa eneo hili unabaki kama ulivyo. Lakini niwaombe Watanzania sasa hivi kazi inayofanyika jijini Dar es Salaam manake inabadilisha kufanya jiji letu liwe la eneo la kuvutia zaidi. Ukiangalia eneo hili linavyojengwa na barabara yetu ya mwendo kasi na flyover ya Ubungo, itakuwa ni sehemu yetu ya kuvutia. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, hivi karibuni unaona Dar es Salaam inabadilika kwa kujenga miundombinu ya kisasa jiji lote Dar es Salaam, barabara za mwendo kasi. Lakini niwaombe Watanzania tupende vya kwetu. Tunaona sasa hivi maeneo ya madaraja, maeneo ya barabara nzuri imetengeneza, watu wanabandika mapicha yao ya matangazo. Tunaharibu kabisa. Tunaharibu uhalisia. Ukiangalia sasa hivi maeneo hizi flyover zingine utakuta watu wameanza kubandika mapicha mengi, wanatangaza biashara zao katika miundombinu ya serikali ambayo ni sehemu ya kuvutia. Tuombe watu wanaotaka kubandika matangazo wachukue sehemu maalumu watengeneze, wabandike. Kuna matangazo sasa hivi ya electronic, watangaze biashara zao, lakini tuiache miundombinu yetu ikiwa mizuri. Tutajivunia jambo hili. Tunatumia fedha nyingi sana za Watanzania, fedha za walipa kodi. Watu wanakuja hapa wakiona kwamba uchafu umeenea kila maeneo. Leo vituo vya mwendo kasi unaona vinatengenezwa vizuri, mtu anaondoka anabandika litangazo lake pale, ninauza biashara ya dawa, ninafanya vipi? Sio sawa sawa. Chukua, nenda katika electronic, weka tangazo lako vizuri. Mimi ni waziri wa viwanda na biashara, tunataka mji wetu uwe sehemu ya kuvutia, sehemu ya biashara, lakini tulinde miundombinu.